Ni siku moja moja kama hivi,
And meeting is one day after the other, just like this.
lakini makanisa yana tabu kwa ndugu kama hao.
But the churches are in trouble because of such brethren.
Sikuwaambia
I don't miss telling you all this.
ndugu za uongo, dada za uongo, ishara yake utamwona ni mtu wa mizigo,
False brethren, false sisters. You'll see their sign is they are people of burdens.
kutia hilo kanisa mizigo, kutia hilo kanisa mizigo.
Putting burdens to the church. Putting burdens to the church.
Hata unashangaa ndugu huyu ni ndugu vipi?
And you're amazed, this brother, how is their brother?
Unamwona na pendo, lakini mnafiki,
You see him with love, but he's just a hypocrite.
ni mtu wa faida zake.
He's a man with his own benefits.
Na Yesu hakuwa na kanisa namna hiyo,
And Jesus never had such a church.
alitoa nafsi yake kwa ajili ya sisi sote.
He gave his own self because of all of us.
Tusome 14 sasa.
Now let's read chapter verse 14 now.
Msinung'unikiane hapo 9.
Do not murmur. Verse 9.
Sumu ya makanisa
The poison you get in churches, murmuring against one another.
kunung'unikiana. Mtaona watu hawaponi tena, baraka zimeenda, umoja hakuna, maana wameanza kunung'unikiana.
You'll find people don't get healed again. The blessings are gone. Unity is no longer there because they've started murmuring against each other.
Mbona huyu, mbona huyu, mbona huyu?
Why this one? Why this one?
Ndio utakuja mkutano kama huu, dada au ndugu,
Why this one? Then you can come to such a service, brother or sister.
unaombewa, hata uanguke na mashetani humu, hata ulie na mapepo humu, lakini huponi,
You prayed for. In fact, you can be dropped here by devils. You can even cry with devils, but they're not healed.
huponi,
You don't get healed
maana husemi kweli.
because you don't say the truth.
Ndio tunaonywa usiwe na maneno mengi,
That's why we're warned. We should not be prating,
ili tutoke hapa tuwe na uzima, tuwe na amani manyumbani mwetu, hata washangae tuliowaacha huko,
so that we may get out of here having good life and having peace in our homes. Until those people who left there be amazed
wakakuone wewe dada na ndugu umebadilika.
that they may see you, brother and sister, having changed.
Hili la jana kuona wanaume wengi wako hapa
This one of yesterday, seeing so many men coming forward here, coming to be prayed for, because
kuja kuombewa, maana miili imekuwa mteja.
the bodies are now unavailable.
Dhambi yake ni unanungunika mumeo, unanungunika mkeo, kile kiungo kitakufa,
This is their sin. You are murmuring against your husband. You are murmuring against your wife. Then the limb will die.
kimeumwa na nyoka.
It's been bitten by a snake.
Yeah?
Yep.
Kiliumwa na nyoka,
It was bitten by a snake.
na ili kipone kabisa kabisa, umutazame yeye ambaye Musa amemweka jana
And for it to be healed completely, completely, you must look at him that Moses kept yesterday.
wa shaba.
That brazen one.
Haleluya!
Hallelujah.
Useme mimi manunguniko yanazuia kizazi kabisa.
You say this murmuring can even forbid you from getting a child.
Maana utanungunika wewe, hata kama ni kuzaa, useme hivi vitoto vyangu viwili vinatosha hivi,
Because you're murmuring, if it's giving birth, you say these two children of mine are quite enough.
vinatosha hivi, vitatu vinatosha hivi, vinne vinatosha hivi.
Are they quite enough? Three are enough. These four are enough.
Kwa sababu ya kunungunika, dada atakataa kuzaa au mume akatae kuzaa, iwe nyumba tasa, awe mmoja wa makaburi.
Because of murmuring. The sister will refuse giving birth, or the brother may refuse to give birth. Then it becomes a barren, or to be a home of graves.
Kunungunika ndiyo dhambi ya Wakristo.
Murmuring. That's the sin of the Christians.
Ndio likawekwa, ndugu zangu.
That's why it was recorded, my brethren.
Maamuzi yuko mlangoni.
Okay, the judge is at the door.
Maneno manyumbani muache, kanisani muache.
Now stop prating in your home, stop prating in the church.
Hata kama unaona ubaya wa huyu, muombee au muonye kama ndugu kwa upendo.
Even if you see the evil of this one, pray for him or warn him like a brother by love.
Ndugu yako akikubali, umempata ndugu huyo.
If your brother agrees, you've got him.
Hakukubali, muombee.
If he doesn't agree, you pray for him.
Lakini neno kunungunika, kunungunika
But this thing, murmuring. Murmuring means,
maana yake ni mtu anafanya neno lisilo kupendeza, lisilo kujenga, lisilo kufurahisha, na anaendelea kufanya hivyo.
it's one who's doing something which doesn't please you, which doesn't edify you, which doesn't please you. And he goes on doing the same thing.
Unasikia kitu kule ndani, na huyu na huyu ananifanya hivi kwa nini?
You feel something inside, and this one, and this one. Why is he doing this to me?
Ni mumeo, ni mwanao, ni nduguyo.
Maybe your husband or your child, maybe your brother.
Jamani, huo mji utakuwa mji usio na baraka.
Oh dear, that home will be a home without blessings.
Na umeanza baba, umeanza hata mama, ni watu tu wako, lakini kiroho ndani waliachana kitambo.
And you started with the father, and started to the mother. The people who are right there, all right. But in them, they have departed from each other a long time ago.
Ukimwambia mambo ya mwenzake anakwambia mwanzo mambo ya fulani usiniambie.
If you tell him the affairs of his colleague, he tells you what? First of all, don't tell me anything about so-and-so.
Usiniambie huyo mtu na mimi namuona hapa tu.
Don't tell me. I just see that man right here.
Yaliyo ndani yake siyajui.
Whatever he has in him, I don't know.
Kazi zake sijui.
I don't know his works.
Haya watu ambao wenyewe hawajuani hawa.
Now these people don't know each other.
Huyu Yesu mwana wa Mungu aliyekuja dunia hii kutupatanisha, na nyinyi wenyewe hamjuani.
Now this Jesus, Son of God, who came to this earth to reconcile us, and yet you don't know each other.
Ni maombi gani atafanya kazi kwa watu ambao hawajuani?
Then what prayers will work to people who don't know one another?
Huo ndio ujumbe wangu jioni ya leo.
That's my message this evening.
Ukiwa mimi binafsi Musa unaninungunika mimi, hata nikahubiri vipi hunipokei?
If you murmur against me, however hard I preach, you won't receive me.
Hunipokei.
You don't receive me.
Ndugu mmoja amekuja kule kwangu,
One brother came to my place there.
nikamwambia una kazi?
I told him, do you have a job?
Akasema ni kazi leo na kazi, kesho sina kazi.
He said, I may be employed today and tomorrow I'm not employed.
Nikakumbuka huyu ndugu
I remembered this brother.
alipoona mjumbe wa Bwana ametuacha,
When he saw the message of the Lord had left us, they sat somewhere.
wakakaa mahala, ni nani atakayeongoza hii miracle?
Now who will lead Miracle Church?
Akasikia ni huyo Musa, akasema
He heard it was Moses. He said, what? Oh no, we are now spoiled.
tutaonongeka.
What?
Ni mtu anajua kazi.
It's somebody who knows the work.
Unaona kunungunika.
You see murmuring?
Hukumu, hukumu, mtu wa kuhukumiwa kama wewe unajua jela, huogi sabuni ya raia.
Judging, the judgment, one is judged. If you know the jail, you don't use this civilian soap in washing.
Uoge sabuni ya raia kama nani?
Who are you to use that civilian soap?
Wanauliza wewe unaoga na sabuni ya raia kama nani?
And they ask, who are you to bath with the civilian soap inside the prison?
Hapa ndani ya prison inasikiwa harufu yake sabuni ya mtu aliye raia.
Then they get the smell of the soap, somebody who is a civilian.
Wewe mfungwa unaoga na hiyo, na tena unafuga mashurubu
But you're a prisoner, you're washing with that one. And then you breathe some mustache there.
kama nani?
Who are you?
Yananyolewa juu kwa juu bila kupumzika.
They'll be shaved without any resting.
Na wewe uokote nyama mbili ule, we mfungwa.
And you pick up two pieces of meat to eat as a prisoner.
Sijui wakati huu, lakini ninavyojua mimi miaka hiyo,
I don't know about this time. But what I know in those years,
nyama moja ni mfupa ni huo, si mfupa ni hiyo, ule hiyo kitia mbili, yuko ofisa pale wa kuchunga nyinyi,
only one piece of meat. If it's a bone, that one is, if it's not a bone, just that piece. You eat that. If you put two, there's an officer there who takes care of all of you.
utapigwa kofi mpaka hizo zote nyama mbili ziwe chini.
You'll be slapped until you spit all those two pieces of meat.
Maana wewe umehukumiwa na jaji huko, huna chako.
And because you have been charged by the judge there. You have nothing of your own.
Mtu wa kuhukumiwa hana chake.
One who is judged has nothing of his own.
Ndio kama uko hapa ulinung'unika kanisa hili, ukanung'unika hata wahubiri, hata maongozi.
That's why if you're here, you murmured this church. You murmured even the preachers, even the leadership.
Sasa shauri jioni hii utoke kwa hukumu tena iliyo kubwa.
Decide this evening, you get away from this judgment with some great.
Una hukumu kubwa wewe.
You have done some great judgment.
Mtu umeponywa kwa imani.
My man was healed
Imani.
by faith.
Hata unakula kwa imani, hata una nguo nzuri, hata mtu akikuona hadhani wewe hata huna hata shilingi,
In fact, you eat by faith. Even if you have good clothes, even if one sees you, and yet even if you don't have even a shilling, but you are crying, you are crying, you are crying, you are crying, you are crying.
lakini wewe mwenyewe unalia, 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 unalia. Mmoja jana aliniambia,
One told me yesterday,
hapa nilipo nimeshikwa na zile sesefu zile,
where I am, I have hiccups now.
ugonjwa wa mtu kuonyesha anaaga dunia.
A disease that shows that one is dying.
Akaulizwa na mwenzake, akasema mimi nilisukuma kuhubiri, nikasema chukueni kuhubiri kwenu.
He was asked by his partner. He said, I pushed away the preaching and said, take your preaching.
Kuhubiri ni kwetu, ni kwa Mungu.
Is the preaching ours or is it of God?
Ametukana Mungu huyu.
Oh, this one has insulted God.
Akashikwa tayari na wenye kuhukumu koo yake.
He was already arrested at the throat by the judges.
Gokojo, gokojo.
They started hiccups.
Gokojo, gokojo.
He had hiccups.
Anatuambia sisi tena Wake.
Has left his God. There's nobody to save him.
Wewe mwenyewe umeshikwa tena na hapana, njooni mumkamate sasa, maana tumemshika.
While already caught, and also no, come and hold him because I've caught him.
Sasa mkamateni, hana kumuokoa.
Now hold him. There's nobody to save him.
Uko hapo umekamatwa, hata tukakuombea wewe umekamatwa.
You are here, you're caught. Even if we pray for you, you're already caught.
Sasa vile umekamatwa, umeshikwa, sema si mimi peke yangu, si mimi na mwingine hapa, nina dada na mume wangu na watoto wangu, mimi sina haja na imani hii.
Now that you're caught and held, you say, I'm not alone. I'm not alone. There's somebody else here. My sister, my husband, and my children. I don't need this faith.
Tutakuja tuseme nyinyi mliomkamata mnamsikia.
Then we shall come and we say, you who held him, do you hear?
Haya, kwa jina la Yesu muondoke kwa huyo mtu.
Okay, in the name of Jesus, depart from this man.
Unaondoka saa hiyo hiyo.
And then you can stand up at that very same time.
William yuko wapi?
Where is William?
Yuko William, Pastor William Mukala.
There's Pastor William McCullough here.
Come here please.
Come here, please.
Maneno haya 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 haya
These very same words here.
nataka yawe mbele hapa.
They want to be forward here.
Wewe unayechezea dhambi ya kunung'unika wewe,
You explain about the sin of murmuring,
ambayo Mungu aliamuru Musa,
which God commanded Moses.
watu hawa wananung'unika mimi na Mungu,
These people are murmuring against me and God.
hata usiwaombe, weka nyoka pale,
Don't pray for them. Just put a snake there.
atakayeumwa na shida zake atazame, atakayekataa kufa afe.
Whoever will be bitten with his problems, just to behold. Whoever will refuse, let him die.
Waliokubali wakapona,
Those who agreed were healed,
waliokataa wakafa,
but those who refused died.
na hakuna anayekubali kufa jamani.
And there's none who agrees to die, my dear.
Lakini kama wewe umekubali kupotea, utapotea.
But if you have agreed to perish, you will surely perish.
Huyu mpendwa, sijui unakubali nishuhudie ndugu yangu, amenipa kibali na basi.
And now our beloved here, do you agree that I testify, my brother? Yeah, he has given me the authority, and that's all now.
Alimwambia dada wa kwake, ni makosa kidogo tu,
He told his wife a very small mistake. He said, what?
akasema sasa mimi nimezaa na wewe na nimekujengea, sasa mimi naomba nifwe.
And I've already got children with you, and I've built for you. Now then, I'm praying to die now.
Hata dada hakujua, naomba nifwe nikuache wewe na watoto wako.
Even the wife didn't know. I just want to die, that I may leave you with your children.
Akaenda kalala.
He went to sleep.
Basi wakaja wale jamaa wakaitana,
Then those men came to him. They called each other by whistling to one another.
wakasema iko wapi?
They said, where is he?
Sema iko hapa.
They said, he's here.
Ameacha Mungu, akashikwa kifua cha pumu, shikwa na kukamatwa.
He's left God. He was caught. That chest of asthma. He was held and caught. Then he started coughing. He started coughing.
Dada anasema unaona nini?
Then the wife said, what's wrong with you?
Na umekula sasa hivi ukaomba ukashukuru Mungu, ni nini ndugu?
But I've just eaten. You prayed, I was grateful to God. But what's wrong, brother? Oh no.
Hebu nitie mhubiri, nitie mhubiri.
They call a preacher for me. Call a preacher for me.
Akaitwa mhubiri, akasema ule ukweli, mimi nimeshikwa mimi na tena nimekamatwa kwa hili na hili na hili.
Called for him. He said the very truth. I've been caught. And then I'm being held here. Because of this and this and this.
Akaombewa, leo ndiye huyo anazunguka Kenya hii na kila mahala, ni mzima kabisa.
He was prayed for today, is moving around this Kenya and everywhere is quite all right. Yep.
Tusomee 14
Reference verse 14.
5:14 Yakobo
5:14, book of James.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Is any sick among you? Let him call for the church, for the elders of the church, and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord.
15.
15.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him up.
And if he have committed sins, they shall be forgiven him.
Mungu hakuweka kanisa lake leo la waganga.
God didn't keep his church for physicians in it.
Wewe Mkristo, wewe unaamini kurogwa.
You Christian who is believing in being bewitched, you have the real faith that this leg is not in vain, and this disease not for nothing, and these problems are not for nothing.
Una imani kabisa. Mguu huu si bure. Ugonjwa huu si bure. Mashaka haya si bure. Na tena hii kanisa ina wazee.
But this church has elders.
Basi ina wazee walio kimakosa hawa wazee hao.
Then it has elders who are here but wrongly.
Maana nyi wazee mna uwezo wa kumuongoza mtu hata atambue makosa yake.
Because you as elders have powers to guide somebody until he realizes his mistakes. Yeah?
Mumuombee apone.
You pray for him to be healed.
Inakuweje watu wa kanisani?
Then how is it that a man of the church,
Kanisani mtu anakuwa kiwete hapo hapo.
in the church somebody becomes lame right there?
Kama si makosa ya hawa shirika, mimi nawaombea tangu jioni ya leo, wazee mjirudie.
If there are the mistakes of these followers, then I'm telling you, even from this evening, oh elders, return to yourselves.
Kwa nini mtu aje na aseme mimi ni wa kwenu?
Why should one come and say, I'm one of you?
Ni wa kwetu.
I am, he says, was one of us.
Tena mnajua hata ni wa kwetu.
And you know he's ours.
Pengine ni mshirika anayetulisha jamani.
Maybe he's a follower who feeds us dear, yeah?
Anayetuunga mkono kwa kila jambo.
Who supports us in everything.
Na mtu huyu amebanwa kwa nini?
But why is this man caught so tightly?
Wachokozi ni nyinyi, mlimchokoza mkamtia pepo.
It's you who provoked him and put devils into him.
Hapo mnaniunga mkono au mnanipinga?
Are you supporting me there or rejecting me? Yep.
Mjirudi.
Just examine yourselves.
Mtu huyu amekoseka kwa nini?
Why is this man gone wrong?
Hapo ni kwa nini?
Why isn't he healed?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why not?
Hamfuati kwa nini?
Why don't you follow him?
Missionary aliishi poripori humu.
Mission lived in bushes around here,
Kufuata wengine hata wamekatika vidole kuviunga.
following some whose limbs or whose fingers were cut off.
Hanywi chai mpaka kwa huyo mtu.
He never drank any tea until he got to that man.
Akanifuata hata mimi, huyo ana nini?
He followed even me and said, what's wrong with this man?
Mwanzo mzee wa kanisa atajua washirika ambao hawaji, washirika ambao wamerudi nyuma.
First of all, church elder will know the followers who don't come, and the backslidden followers.
Hata mhubiri akija pale ana ripoti ya shida za hawa watu, ya mashaka ya hawa watu.
So when the preacher comes there, he has a report of the problems of these people, of the troubles of these people.
Yeye ana huduma za kwanza.
He has the very first aid, in fact.
Kama ni mzee hajakamilika, ana huduma za kwanza.
If he's a perfect elder, he has the first aid with him.
Mwisho anakuwa mzee kabisa.
Finally becomes a full elder.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtu wa kweli, mtu wa kwetu akiwa hawezi, na wewe mtu wa kwetu ambaye huwezi wewe.
One among you, one among us, if he's unable, and you're one among us, but you're unable,
Kama mtu wa kwetu, maneno yako yanahusu dhambi, kombokombo zako, huambii kila mtu, unaita wazee.
if you're one among us, your words, which concern sin, all your crookedness, you don't tell everybody, you call the elders.
Amen.
Amen.
Niitieni wazee jamani, mimi na hili na hili.
I call the elders for me here. I have this and this.
Na ukiombewa utasamehewa.
And when you prayed for, you'll be forgiven.
Biblia inasema hata kama umefanya dhambi utasamehewa
The Bible says even if you've committed any sin, you'll be forgiven.
na Mungu atakuinua.
And God will raise you up.
Juzi ona mama mmoja anapenda Mungu sana.
Recently, there was one lady who loves God very much,
Amekuja akasema mguu wangu huu,
who came and said, my leg.
akanionyesha na kweli umefura.
She showed me, surely it was swollen.
Nikamshuhudia akamwambia si bure.
I testified to her, I said, this is not in vain.
Wanawe wana pesa, wanamwambia tutakupeleka India.
Her children have money. They tell her, we shall take you to India.
Waambia utakwenda kwa kiguu cha bandia wewe.
I told her, you are going to have a pseudo leg there put on you and bring it here.
Uje nacho hapa. Na maneno ya kukuokoa mguu wako unayo hapa ndani.
And you have the word to save your leg right inside here.
Akasema sioni, lakini nitafikiria.
She said, I don't see, but I'll think about that.
Nikampa mhubiri.
I prayed,
Kampa mhubiri kidogo hivi.
I asked the preacher, after a little while, she said,
Akasema mimi kulikufa mtu kwetu na ugonjwa huu.
somebody died at our home, but with this disease.
Na akafa mwingine tena na ugonjwa huu.
And another one died with this disease.
Hata hapo mtaani mataifa wanasema kilichomuondoa fulani hata tutakuondoa.
Now, even in the village, the Gentiles are saying, the thing that removes so and so will remove you as well.
Hayo maneno yako ndani.
And those words are inside here.
Unaona huyo mtu ateseki bure, ameingia hofu, ameingia uoga, ameingia wasiwasi, na wazee wa kanisa hawaambii.
You see, this person doesn't suffer in vain. There's fear into her. There's lots of cowardice and worries are in her. And the elders of the church are never told about that.
Anaamini kurogwa huyu.
She believes in being bewitched then.
Huwezi kuchanganya neno la Mungu na uongo.
You cannot mix the word of God with lies.
Ndio Yesu akasema, enyi Wayahudi mlioamini, kaeni kwa maneno yangu,
That's why Jesus said, you Jews who believed, abide by my words.
na mtakapokaa kwa maneno yangu mtafahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
And when you abide by my words, you'll know the truth, and that truth will set you free.
Mtu akikaa kwa neno la Yesu hana maneno ya kurogwa huyu.
When one abides by the word of Jesus, he doesn't have any words of being bewitched.
Daudi alisema, moyoni mwangu niliweka neno la Bwana nisije nikatenda dhambi.
David said, in my heart, I kept the word of the Lord, lest I commit any sin.
Ukiondoa neno la Bwana tu utakuwa mdhambi.
When you remove the word of the Lord, you'll be a sinner.
Wapenda usipende, utakuwa mdhambi.
Whether you like it or not, you will be a sinner.
Lakini ukiweka neno la Mungu moyoni hutatenda dhambi,
But when you keep the word of God in your heart, you won't commit any sin. You won't partake in any sin.
hutashiriki dhambi, hutashiriki dhambi na hutatenda dhambi.
You never commit any sin and won't partake in any sin whatsoever.
Ndio ukiomba Mungu, Mungu atakusikia, maana Mungu hasikii mdhambi.
So when you pray to God, God will hear you, because God doesn't hear a sinner.
Ukiona usikiwi, wewe una neno kinyume cha Mungu.
When you find you're not heard, you must have something against God.
Mungu ashiriki giza, Mungu ni nuru.
God doesn't partake in darkness. He is light.
Una mahala umeachana na Mungu.
There's a place you've done away with God.
Mungu anataka umrudie.
God wants you to return to him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hiyo ndiyo kweli ndugu zangu.
That's the very truth, my brethren.
Hiyo ndiyo kweli.
That's the truth.
Ukisoma Mwanzo 4:6,
If you read Book of Genesis chapter 4 verse 6,
Mungu mwenyewe alikuja kwa kanisa lake,
God himself came to his church.
akaona watu wanapiga makofi, watu wanashangilia, lakini mwingine humo amani hana.
And he saw people clapping their hands. People are cheering up. But one of them there had no peace.
Amani hana.
He had no peace.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
And the Lord said to Cain, why art thou wroth, and why is thy countenance fallen? If thou doest well, shalt thou not be accepted? And if thou doest not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him.
Haleluya.
Hallelujah.
Bila shukuru sana kwa neno hilo.
I'm so grateful for that word.
Nina miaka sasa tangu nitafute neno amani,
I've many years now since I started seeking for this word peace, especially with my house.
hasa na nyumba yangu. Mimi nilikuwa sina uso mzuri jamani.
I never had a good face there.
Nikikuta nyumba ndio ile, nasikia kitu
When I find the houses there, I feel something
hata sipendi mimi.
that does not come by my liking.
Nasikia kitu kinasukuma.
Something pushes.
Kinasukuma kama ile inainua gari inaitwaje? Jeki. Jeki ile.
It pushes like the jack.
Kinasukuma uso, unarudi unakujika kabisa.
It pushes this face and it folds up the face completely.
Sina amani na nyumba yangu.
I don't have no peace with my house. What?
Hata siku moja mtumishi wa Mungu akaniacha na sukuta yake akaenda.
One day the servant of God left me and left with his scooter.
Asubuhi yake tukakutana.
The next morning we met.
Nikamweleza vile nilivyo.
I informed him of how I was.
Akaniambia nilikuona jana uko kama uso kama mvua inakuja.
He said, I saw you yesterday. Your face was like it was raining on it.
Kumbe ulikuwa na maneno haya.
So you had these things?
Ndio mzee.
I said, yes, Mzee.
Sasa achana na roho hii.
Okay, now, do away with this spirit.
Nikatubu tangu siku hiyo.
From that day,
Nyinyi mnaishije na miji yenu?
then how do you live with your homes?
Mnaishije na dada zenu na waume zenu na watoto wenu?
How do you live with your wives and with your husbands and with your children?
Hata tuombe Mungu huyu hupate hata kazi.
For us to pray to this God. You You don't get even a job.
Upate hata kibarua.
You don't get even a hiring job.
Hakuna mtu anakushika mkono.
There's nobody who holds you by the hand.
Oh, kubali jioni ya leo una uso mbaya.
Oh, better agree this evening that you have a very bad face.
Una uso mbaya.
You have a bad face.
Ni nani atakuandika kibarua?
Who will employ you anywhere?
Ni nani?
Who is that?
Hata kama unataka kura upigiwe kura mpaka uwe na uso mzuri bwana.
Even if you want to be voted for, you must have a good face.
Kwamba mimi naona mabarabara haya nitayatengeneza.
You say, I think I'll mend all this, I'll repair all these roads.
Na hata daraja hili mimi naona mimi
And this bridge, I find that I'm going to repair it.
nitalitengeza tu. Lakini unakunja uso kabisa.
But you folded your face like that.
Na Kenya hii inatuonea.
You say, in this Kenya, it is oppressing us.
Upate kura hata mbili.
You won't get even 2 votes.
Ndio huyu huyu Kaini hakupata kitu.
That's how it is with this Cain. He never got anything.
Na hii dunia ilikuwa ni wao wawili tu, mtu na nduguye.
And on this earth, there were only 2. One with his brother.
Lakini uso wake, injili ikihubiriwa iende mbele kwa mamilioni, hataki.
But his face, if the gospel is preached to go forward by millions, he didn't want it.
Hataki neno kutoa kabisa.
He didn't want this thing giving out at all.
Hasa dhambi yake ilikuwa hataki watu watolee Mungu.
Now his sin is that he didn't want people to offer to God.
Akaua mtu mtoaji
He killed the giver,
ambaye anazungumza mpaka sasa, yeye hazungumzi.
who is talking even now, but he doesn't talk.
Na alihubiriwa na Mungu mwenyewe.
And it was preached by God himself.
Na wewe unahubiriwa leo, mbona uko hapa Malindi?
And you are preached today, where you Malindi?
Hata kuna kazi zingine hukushiriki.
I mean, there are certain things you didn't partake in, certain works you didn't partake in.
Hukushiriki. Hata salamu za watu wengine hukuwasalimia.
In fact, you didn't greet some of these people.
Sisi tunaenda, tengeneza uso wako usiku huu.
We are going. Amend your face this night.
Una uso mbaya.
You have an evil face.
Nirudie nimalize.
Shall I repeat or finish up?
Una uso mbaya.
You have an evil face.
Oh, ndugu, siku hizi hata nguo haninunulii, hata niletee hiki.
Oh, brothers, these days, he doesn't buy clothes for me. Then he doesn't bring this to me. What?
Ndugu zangu, hata ng'ombe yenyewe inaweza kukunyima maziwa.
My brethren, even the cow itself can hinder you from getting milk.
Unaenda kuikamua na una uso mzuri,
You go to milk it without a good face. It will leave you.
inakuacha mpaka kabakuli kamejaa,
When the bowl is full,
inafanya mguu mbombo.
it kicks that bucket. What?
Unamwaga maziwa yangu, ni yako, si ni ya ng'ombe?
Why are you pouring down your milk? Is it yours? It's of the cow, isn't it?
Kila kitu hii dunia, Mungu ili akuponye anasema amani kwake yeye aliye mbali na aliye karibu, nami nitamponya.
Everything on this earth. For God to heal you, he says peace to him who is far and who is near, and I'll heal him.
Uwe na bendera ya amani.
You must have that flag of peace.
Mimi naamini hilo mpaka saa hii.
That's what I this moment.
Mtu aliye na amani hana vita na huyu, hana vita na huyu, hana na vita na huyu, atapona hata kama na miaka mingapi, ataponywa na Yesu.
One who is at peace has no war against this one, has no war against this one, he doesn't have any war against this one. He'll be healed long. He'll be healed by Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo
Therefore,
undila mliokuwa nao jana juzi
the importance you had the other day and yesterday
uliletwa na kunungunika huyo uliye naye huyo.
was brought about by murmuring the one you have there.
Mwanzo ukilala hutaki taa kuangalia kwa uso.
First of all, when you sleep, you don't want her to look at your face.
Wewe huwezi kuangalia huko mpaka uniangalie mimi.
Can't you face that side? Must you face me?
Hai.
What?
Si mko wawili?
But there are only two of you there.
Angalia huko usiku niangalie angalia mimi.
No, face that side. Don't face me.
Unataka kunifanya nini?
What do you want to do to me? What?
Haya, na wewe ni basi nawe.
Okay. Then that's the end of you.
Zile sehemu zinaenda kwao.
Those areas will go to their homes.
Hata ukazitafuta uzioni.
If you search for them, you'll never see them.
Maana kila kitu chataka amani.
Because everything needs peace. Peace!
Ili usiangamie dunia hii kwa vyovyote vile,
For you not to perish on this earth, in any case whatsoever,
tafuta neno amani.
you must seek this thing, peace.
Neno amani.
The word peace.
Tena kwa watu wote.
In fact, to all men.
Tena kwa watu wote.
In fact, to all people.
Bila hivyo kimungu hukioni.
Without that, you won't see any godliness.
Kimungu hakiji mahala hakuna amani.
Godliness will never come to a place where there's no peace.
Hakuna amani, Mungu haji hapo.
There's no peace, God won't come there.
Lakini unapotubu, Mungu anajua huyu anatafuta amani.
But when you repent, God knows now this one is seeking peace.
Unaposemea adui wako, hata kufanya nini, wewe unamsemea, unaachilia, unasemea, kuhukumu mtu, kudharau mtu, kulaumu mtu.
When you forgive your enemy, and whatever he does to you, you forgive him. You pardon. You forgive. You don't judge anyone. You don't despise anybody. You don't blame anybody.
Mungu anakuona unatafuta amani.
God sees you seeking peace.
Utakuwa tajiri na baraka za kila aina.
You'll be very rich and having blessings of every type.
Wakati ule sina amani, sioni hata ndugu akinisalimia na samaki.
At that time when I had no peace, I never saw any brother greeting me with fish.
Tangu nitafute amani na watu wote,
From the time I started seeking peace with all people.
hata mchana nimekula samaki
In fact, this afternoon I've eaten fish
kwa amani na watu wote.
because of having peace with all people.
Tena yule ambaye hana mfupa tafu,
That one called Tuffy, which doesn't have any bone in it.
tena yule wa kupaka.
And that one that has been smeared with coconut.
Usichezee neno amani.
Don't play around with this word peace.
Tena yatafutwa kwa bidii.
And it has to be sought very diligently.
Si kiholela holela utapata bidii.
You don't get it so lewdly like that. It must be diligent.
Hili liko, hili liko, lile liko, la kukufanya usiwe na amani.
This one is there, and this thing's there, this thing's there, to make you have no peace.
Ndio unaweka mizizi kabisa kuwa na amani na huyo ndugu,
That's when you put real roots to have peace with that brother.
kuwa na amani na huyo jirani, kuwa na amani na taifa zima la Kenya.
Having peace with that neighbor. Having peace with the whole nation of Kenya.
Utakula vya Tanzania, utakula vya Uganda, utakula vya Kenya hii, utakula vya Amerika, utakula vya India, utakula vya Japani, maana una amani na watu wote,
You'll eat things from Tanzania. You'll eat things from Uganda. You'll eat things of this Kenya. You'll eat things from America. You'll eat them from India. You'll eat them from Japan. Because you have peace with all people.
watu wote.
All people.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, Mungu mwenyewe amekuja Malindi, watu wanapiga makofi, mwingine kule nyuma nini, hawa watu wanafanya nini hawa?
Now God himself has come to Malindi. People are clapping their hands. One back there saying, what are these people doing here?
Tangu jana ni wo wo wo.
They've been shouting here from yesterday.
Ehe.
Okay.
Tafuta amani na hawa watu hao wa kuombea hichi, ya kuombea hata nyumba yako, uwe na amani, uone vitu vimekuondokea.
Better seek peace with these people here who pray for the land, who pray for even your house. Be at peace. You see, things have departed from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, tuko pamoja?
Now then, are we together?
Tuko pamoja ndugu zangu?
Are we together, my brethren?
Mungu akaja akasema,
God came and said,
na huyu mwingine na nini huyu?
and what's wrong with this other one?
Yup.
Which one?
Sema yuko hapa lakini hana amani.
I said, he's here. But he has no peace.
Hana amani kabisa.
Has no peace at all. He was told, now then, just one thing I'm preaching to you, my son.
Akaambiwa sasa neno moja na kuhubiri mwanangu, ukitenda vyema, ukitenda vyema halafu ushinde dhambi, utapata kibali cha kushinda dhambi kila uendapo.
If you do well, if you do well, and then overcome sin, you'll get the authority to overcome sin wherever you go.
Ukija kushinda unapewa kibali.
Once you overcome, you give him the certificate.
Una kibali cha amani tu.
There's a certificate of peace.
Hata mtu akuchokoza ambia mimi kweli nilikuwa hivyo ndugu, lakini mkutano wa juzi kule Malindi,
Even if one provokes you, say, surely I was like that, brother. But the crusade we had the other day at Malindi, I'm not the same one again.
mimi si yule tena. Mimi hata nimekuwa ndugu, hata hivi ninazaa.
Right now I've become a brother. Right now I can get children.
Sawa?
All right?
Je, unakubali umekamatwa?
Now will you agree with God?
Wale walikuwa juzi hapa, narudia hili neno, wao walikuwa jana hapa,
Those who were here the other day, I'm repeating this word, but those who were here yesterday, so many men indeed.
ndume nyingi sana. Mungu akaniambia niwakumbushe usiku wa leo,
God told me to remind you this night.
hili neno halikuja bure.
This word never came to you for nothing.
Na ile ilikuwa ni huduma ya kwanza.
And that was the first aid.
Yesu alipoponya yule mtu
When Jesus healed that man
wa miaka 38, alimrudia tena.
who had been there for 38 years, he returned to him.
Usitende dhambi tena.
Don't commit any sin anymore.
Siku utakapotenda utapatwa na neno baya zaidi kuliko la kwanza.
The day you commit it, a worse thing than the first one will come upon you.
Na yale ambayo jana niliyaona mimi, watu wa Mungu wanateswa.
But those things I saw yesterday, people of God are persecuted.
Jana wamama wakaja mbio, na nimependa kuwakumbusha ili tukaombe neno manunguniko, neno manunguniko, nyumba kwa nyumba, ndugu kwa ndugu, dada kwa dada, wavulana kwa wasichana.
Even the ladies came running. And I've wanted to remind you so that we may pray. This word murmuring, the word murmurings, house to house, brother to brother, sister to sister, young men to girls.
Nunguniko likiingia tu kwa makanisa, yanakuwa si makanisa tena, ni maendeleo tu ya nchi.
When the murmuring enters to the churches, they won't become any churches anymore, but just progresses of the land.
Neno manunguniko.
And this word murmuring.
Hakuna atakayefanya kitu cha maana.
There's none who do any important thing.
Hakuna atakayesikia aunge mkono kununua gari.
There's none who will feel like supporting the church buying a car.
Mtu akinung'unika kwisha, kutolea Mungu kwisha.
Once people murmur, that's the end of it. Giving to God, it will be finished.
Ulikuwa ukibariki sana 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 sana, lakini ulipoanza kunung'unika tu, vile ulikuwa ukibariki kanisa si vile tena,
You used to bless very much indeed. But when you started murmuring, the way you used to bless the church is no longer like that.
si vile tena.
It's not the same again.
Maana ulikuwa huhesabu, hata utoe nini huhesabu, hata ulishe watu kama hawa huhesabu.
Because you are not counting. Even if you give out, you don't count. Even if you feed such people, you don't count it.
Lakini mtu akunung'unika anasema kazi nifanyayo mimi na hakuna mtu ananitambua, hata nikifanya nini hakuna mtu amenitambua.
But the one who murmurs will say, the work I do, and there's nobody who recognizes me. Whatever I do, there's no one who realizes that.
Huko ndiko kunung'unika.
That's what it is to murmur.
Tukimwomba Mungu mwanzilishi leo, tutoke hapa ndugu zanguni, Mungu wa mwanzilishi ili awe pamoja na nyinyi, muwe ndugu ambaye hamuna hukumu na huyu na huyu.
If you pray to God the founder today, you get out of here, my dear brethren, that God of the founder, for him to be together with you, you become brethren who don't have any judgment against this one and that one.
Kila kitu mnamwachia Mungu mwenyewe.
You leave everything to God himself.
Mwamuzi yuko mlangoni.
The judge is at the door.
Nyinyi msiwe majaji.
You should not be judges.
Hallelujah.
Hallelujah.
Msiwe majaji.
Don't be judges.
Kwa nini Mungu aliweka hilo neno?
Why did God record that word down here?
Alijua maneno yana wandugu.
He knew these things are with the brethren, not even the Gentiles.
Hata sema taifa yana wandugu, tena si wadogo.
They are with the brethren, and they are not small ones.
Na walikuwa kwa Musa wakaumwa sana na manyoka.
And they were with Moses. And they were bitten very much by the serpents.
Waliogeuka wakasema, ewe Musa, tumekunung'unika wewe na Mungu, tuombee Mungu atuondolee nyoka hawa.
Those who changed said, oh Moses, we have murmured against you and God. Pray for us that God may remove these serpents from us.
Tusimame ndugu zangu.
Let's stand up, my dear brethren.
Musa akawaombea kwa huruma sana, nami nitawaombea.
Moses prayed for them very mercifully indeed. And I'll pray for you,
Huruma za Mungu zifanye kazi usiku wa leo ndani yenu.
for the mercy of God to do some work in you this night.
Kunung'unika,
Murmuring.
mtu wa kunung'unika hana jema.
One who murmurs has nothing good.
Mungu alifanya kazi na Musa jamani.
God worked with Moses, dear.
Wana wa Israeli wakavuka, wakavuka vizuri vizuri.
The Israelites crossed. They crossed very well. Very well indeed.
Hai, Kora ndiye huyu tena.
Okay. There came Korah again.
Alipoona maji yamezingira, akarudi tena kumuota huyo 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 kiongozi kwa uso kwa uso,
When he saw the water had surrounded them, he started pointing at the leader face to face.
uso kwa uso.
Face to face.
Mtu wa Mungu akasema, waacheni mnyamaze tu kimya.
The man of God said, okay, leave them and be very silent.
Wale wa Misri mliowaona jana hamtawaona milele.
The Egyptians you saw yesterday, you never see them again forever.
Watu wakaangamia na dhambi ya kunung'unika.
People perished because of this sin of murmuring.
Kwa hivyo ukiwa uko hapa mshirika wa zamani na umeshikwa na shida,
Therefore, if you're here, a very old follower, and you have a problem,
kama mtu wa kwetu, ukiombewa utapona.
if you're one among us, if you will be prayed for, you'll be healed.
Lakini kuna maneno alikutoa hapa kwetu.
But the certain things which took you away from our places.
Uko hapa kweli, lakini kuna maneno uliyoyashiriki ya mataifa,
You're here, all right. But the things of Gentiles that you partook in,
ukanung'unika hata fadhali yao mataifa,
you murmured even worse than the Gentiles.
ukalaumu hili kanisa hata kuliko wale mataifa,
You blame the church even more than the Gentiles.
au unaamini kurogwa kabisa.
Or maybe you believe in being bewitched completely.
Sasa ujue wewe ulitoka kwetu kitambo.
Now you should know then that you went away from us long time ago.
Rudi usiku wa leo uwe wetu.
Now return this night to be ours.
Maombi haya yatakufaa kama uwetu.
These prayers will be good to you if you are ours.
Tukimsihi Mungu, Mungu atakuokoa na kukuponya, maana umekuwa uwetu.
Once you beseech God, God will save you and heal you because you become one among us.
Ukiona tumetoka hapa na wewe ndio unazidi na mashaka, rudi useme
If you find we have departed from here and you continue with the problems, now return and say, I'm a liar.
mimi ni muongo.
Siku moja niliingia nyumbani mwangu, mnivumilie kidogo.
One day I got into my house. Let me persevere with me a little bit.
Nikaingia hapa kunakolala watoto,
I entered to where the children used to sleep.
nikaangalia wanangu vile walivyo.
I looked at how my children were.
Tuna vitanda vile vya kuvuta kambavi
We had beds which are just done by ropes
na mikeka,
and mats.
neti hatuna, watoto naliwa na umbu tu.
We didn't have nets. The children were bitten by mosquitoes.
Mimi nilipiga magoti kusema ni muongo, siko pamoja na missionary,
I knelt down, saying, I'm a liar, I'm not together with missionary.
peke yangu nyumbani.
I was alone in the house.
Nikarudia Mungu kwa hilo, kwa hilo, kwa hilo.
I came back to God with that thing, with that thing.
Siku mbili mtu wa Mungu akanituma niende maji mazuri.
2 days, man of God sent me to go to Maji Mazuri.
Kupata ndugu kule, akashughulikia nyumba yangu yote,
I got a brother there. He attended with my house, with the whole of my house, to buy beds.
kuwa na vitanda. Hata leo ni vitanda na vitanda na vitanda na vitanda.
Even today there are beds and beds and beds and beds.
Kwa sababu niliishi kanisani mimi mtu wa kunung'unika na kulaumu.
Because I stayed in the church, a man of murmuring and blaming.
Kunung'unika ni dhambi iliyo ya gredi sana.
Murmuring is a very highly graded sin.
Maana hakuna mtu akonaye.
But because there's nobody who sees you.
Ni dhambi ambayo iko ndani ya roho yako
It's a sin inside your soul, which can kill you.
ya kukuua au filisike katika kazi zako.
Or maybe you go bankrupt in all your works until people get amazed.
Hata watu washangae, na huyu alikuwa na kazi nzuri, leo na nini huyu?
But this man had a nice job. What's wrong with him today?
Ulinung'unika hapa kwa Mungu, kwa mbuzi yako, kwa ng'ombe yako.
You murmur this place of God with your God and your cow.
Mwingine hutoa ng'ombe au kuku
One gives out a cow, maybe a hen, or maybe a certain type of radish, or maybe a certain amount of money.
au mboga fulani au pesa fulani. Sasa wakati watu wanakunywa chai, watu wana safu safu, alafu anaangalia kale kabakuli kake ni kafupa tu kaliko humu.
That time people are drinking tea. People are serving here and there. And then looks at his bowl and finds such a small bone inside there.
Yaani beyo mbuzi yosirio yombo sazuzi
So it means the whole goat that I gave out the other day,
na rero kaka kamukira
and today I'm giving this a piece of tail.
unauka mkongo.
Then you live here while sick.
Maneno kidogo tu, maana unanungunika, hukufanyiwa vizuri, hukufanyiwa vile utakavyo, hukukaribishwa vile ungetaka, hukutambuliwa.
Because of a very small thing. Because you're murmuring. Nothing well was done to you. That thing you wanted was not done for you. You are not welcomed the way you would like. You are not recognized.
Maneno ndugu zangu, hata ukafanywa hayo hakusaidii,
These things, even if they're done to you, they won't help you.
lakini yanaletwa na mashetani wakushike tu.
But they brought the devils to catch you, that's all.
Je, unakubali umeshikwa na umekamatwa?
Now, do you agree that you are caught and held right now?
Unakubali umeshikwa na umekamatwa?
Do you agree that you are caught and held?
Na ukishikwa na kukamatwa, jamani, huwezi kujisaidia we mwenyewe, ni mpaka mtu mwingine atumwe na Mungu.
And if you're caught and held, my dear, you can never help yourself. Somebody else has to come there to be sent by God.
Mimi mtu mwingine alitumwa na Mungu, ndiyo leo mimi nina ushuhuda wa kufaa dunia hii.
Me as another man was sent by God. And that's why today I have a testimony of benefit to the whole of this world God has given me.
Mungu amenipa kwa yule anayekubali.
To whoever will agree.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, ni wangapi ambao unasikia mimi nimekamatwa?
Now, how many
Inua mkono hapo ulipo.
who feel that I'm caught? Just put up your hand.
Unasikia mimi huko kwangu ni kukamatwa.
You feel that mine is being caught now.
Umekamatwa, huli cha raia, maana umefungwa.
You're caught. You don't eat a civilian food because you're a prisoner.
Una hukumu ya Mungu iliyo juu yako.
You have God's judgment upon you.
Huyo Yakobo anasema msije mkahukumiwa na mtapata hukumu iliyo kubwa.
That's why James said, lest you are condemned. And you get some very great condemnation.
Mwenye hukumu hali mema, havai vizuri, hana maisha mazuri mpaka utakapotolewa, uhurumiwe, utolewe katika jela hiyo.
One who is judged doesn't eat good things, doesn't wear well, doesn't have a nice life until when you're taken out, you're sympathized with, taken out from that jail.
Na hukumu hiyo si ya Kenya, ni hukumu kutoka mbinguni, inatumwa na Mungu mwenyewe kwa watu walio makaidi, kwa watu wasiotii, kwa watu wasio na heshima, kwa watu wasiojali, kwa watu wasiotambua maongozi.
And that judgment is not of Kenya. It's condemnation from heaven. It's been said by God himself to people who are obstinate, to people who don't obey, people who don't have any honor, to people who don't care, people who don't recognize the
Wako mashakani sana, lakini kunyenyekea, yuko Mungu mwanzilishi mwenye huruma atakuweka huru.
They're in trouble all the time. But when you become humble, and this God of the founder who is merciful will keep you very free.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's now bow our heads.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ujumbe huu ambao umeuleta jioni ya leo. Ninaamini ni wakati ufaao kwa yule ndugu, kwa yule dada, ni siku ambayo imekubalika kwake. Bwana, asante. Jalia kundi hili Baba, roho hizi tangu jana ziko zikingoja rehema zako Bwana. Shusha neema yako juu ya watu wako, aliyelaumu, aliyenungunika, Mungu wa mwanzilishi, hukumu iliyo juu yao Baba, wasamehe na uwaponye. Hukumu iliyo juu yao, kwa wadogo, kwa wakubwa, wasamehe na uwaponye. Bwana, asante kutenda. Ndugu zangu, kila mmoja umsihi Bwana kwa kinywa chako.
My brethren, every one of you, beseech the Lord by your own mouth.
Ulinung'unika nani?
Whom did you murmur against?
Ulihukumu nani?
Whom did you judge? Whom did you blame?
Ulilaumu nani? Ulidharau nani?
Whom did you despise?
Ili utoke hapa, Mungu amekupa amani.
For you to get out of here, God having given you peace, you leave this place, you have this flag of peace.
Utoke hapa una bendera ya amani. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu. Hebu dai Mungu wako.
Now beseech God to save you.
Dai kwa kinywa chako.
Beseech with your own mouth.
Kwa nini mema yasiingie kwako?
Why shouldn't good things come into you?
Kwa nini mema yasije kwako?
Why shouldn't good things come to you?
Na Mungu hakukuitia mabaya.
And God didn't call you for evil thing.
Una roho mbaya ndani yako.
You must have an evil spirit.
Una uhadui ndani yako.
You have enmity in you.
Una hila ndani yako.
You are pretending in you.
Una ujanja ndani yako.
You have some cunningness in you.
Una utumwa wa dhambi ndani yako.
You have this bondage of sin in you.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Na kumaliza ndugu zangu,
When we go to finish up, my brethren,
neno la Mungu lina njia yake kabisa,
the word of God has its own way.
si akili ya mtu.
It's not anybody's understanding.
Ukitenda vyema, Mungu anakungoja utende vyema.
If you do well, God is waiting for you to do good things.
Uliitwa hapa, ukitoka hapa, kama ulikuwa hutendi vyema, ukaanze kutenda vyema, Mungu atakuwa pamoja na wewe.
You are called here when you leave this place. If you are not doing well, you go and start doing good things. God will be together with you.
Achana na wale wasiotenda vyema.
Do away with those people who don't do well.
Wewe toka hapa ukaige kutenda vyema.
You leave this place and go and copy doing good things.
Hakuna aliyezaliwa mtakatifu, hakuna aliyezaliwa na wema, hakuna aliyezaliwa na uzuri.
There's nobody who was born holy. There's none who was born with goodness. There's none who was born with nice things.
Lakini utoka hapa neno la Mungu, limetoka Malindi, ili ushinde dhambi, weka neno la Mungu moyoni na utende vyema, uso wako utanyoka huu.
But when you get the word of God, you've come from Malindi, for you to overcome sin, keep the word of God in your heart and you do well. Your face will be straightened.
Haleluya.
Hallelujah.
Macho mekundu yataondoka, midomo michafu michafu Mungu atakuponya.
The red eyes will be removed. The ugly lips that may have and bad lips will be healed by God.
Utoke hapa una neno kibali.
You live here with this certificate of all things.
Unaenda Nairobi una kibali.
You go to Nairobi with that favor.
Unaenda Tanzania una kibali.
You go to Tanzania with the favor.
Unaenda Uganda una kibali.
You go to Uganda and you have favors.
Hata dhambi ikikuotea inakupisha mbali, maana una kibali.
Even if the sin is talking against you, will let you go because you have the favor.
Ukitaka kwenda Tanzania lazima una kibali, passport.
If you want to go to Tanzania, you must have a passport.
Uganda vile vile.
Same thing with Uganda.
Na sisi tunaelekea mbinguni, tuko dunia hii, kila wakati una hicho kibali cha mema ukimngoja Yesu.
And we are aiming to go to heaven. When we depart from this earth, every time you have that favor for good things waiting for Jesus.
Haleluya. Na kuna watu wana vibali, wengine wale wezi wezi hawatembei na vitambulisho,
Hallelujah. And there are people with those favors. Some are thieves, they don't move around with their identity card.
hawana vitambulisho.
They don't have any identity cards.
Lakini wewe mwananchi mwema una kitambulisho
But you being a good citizen, you have an identity card.
na kuonyesha una amani na watu.
And showing your peace with people.
Hata watu wakaja na vita, una kibali. Mimi
Even if people come with the battles, you have this favor, say.
kama Paulo anashuhudia sema hapo zamani mimi nilikuwa mtukanaji sana, lakini nashukuru Mungu kwa neema yake Mungu aliniokoa.
They say you testify, say a long time back, I was a blasphemer, okay, but I'm grateful to God. By His grace, God saved me.
Haleluya.
Hallelujah.
Wekeni mkono pamoja.
Now put your hands together.
Hali yoyote ulio nayo, mahitaji yoyote ulio nayo,
Any state you're in and whatever needs you have,
tutamsihi Bwana usiku huu
we shall beseech the Lord this night,
ili uenda wapi Mungu akutimizie haja ya moyo, maana hukuja bure hapa.
so that wherever you go, may God fulfill the desire of your heart, because you didn't come here for nothing.
Na kazi zenu zote ambazo umetumika hapa mkutano wote huu,
And all your works that you served here during the whole of this crusade,
Mungu amesema kazi ya mtu si bure.
God has said nobody will do this work in vain.
Nataka kumshukuru Mungu kwa hilo, na mweke mkono pamoja, na Bwana Yesu ataondoa matatizo yenu yaliyobaki humu ndani,
I want to be grateful to God for that. And put your hands together. And the Lord Jesus remove all the complications that have remained in you.
kwa sababu yeye akianza kazi anaitimiza.
Because once he starts the work, he'll surely fulfill it.
Mimi sijui una nini, wewe unajijua wewe mwenyewe, na Baba wa mbinguni anajua haja yako, ataenda kukutimizia haja yako.
I don't know what's wrong with you. You know yourself. The Heavenly Father knows your needs and is going to fulfill for you your desire.
Baba, ninakushukuru jioni hii kwa imani, naweka wandugu hao wote ambao Baba wameweka mkono, wakionyesha ushirikiano, wakionyesha Baba tumeshirikiana, na umesema tukishirikiana sisi kwa sisi, damu yako Bwana Yesu ya thamani itaondoa dhambi yote Bwana. Waliokamatwa kwa sababu ya makosa yao na maovu yao, kunung'unika Baba, walikonung'unika wewe unajua waliponung'unika na kuhukumu na kusukuma hata hawaponi. Bwana Yesu, wapokee vile wameshiriki kuweka mkono pamoja, aliye mbali na aliye karibu. Neema yako Bwana na damu yako ya thamani, safisha hizo hukumu Bwana, safisha hizo hukumu mwana wa Mungu. Hivi sasa Bwana, ndani ya roho hizi Bwana, ukaondoe hukumu za mauti, hukumu za kifo, hukumu za laana, hukumu za masikini, hukumu za kufilisika, Bwana, hukumu za madeni, Bwana, hukumu za undila na utasa zivunjike katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Ndivyo uliyetia hukumu ndani yao na magonjwa kila aina, ninawaamuru mutii jina la Bwana Yesu na mkatoke ndani yao, mkatoke ndani yao kwa jina la Bwana Yesu. Maumivu na mateso na udhaifu wa kila aina saa hii ambao pepo mliweka juu yao, tini na mkatoke, tini na mkatoke kwa jina la Bwana Yesu. Hivi sasa, hivi sasa, hivi sasa, hivi sasa, toka ndani yao na magonjwa yako na mateso yako na maumivu yako na mashaka ya kila aina, undila, utasa na amuru maumivu ya uzinifu, magonjwa ya uzinifu na ya usherati, makaswende ya kila aina yaliyo chini ya miguu na matumboni yakapone katika jina la Bwana Yesu. Kila maumivu kichwa mpaka miguu yatoweke katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Mungu mwanzilishi, Mungu wa kazi, sante Bwana, maana watenda, watimiza, watimiza na kushukuru, maana watimiza na umesikia. Nimeomba hayo Baba ni kwa jina la Yesu Mwokozi.
Amen. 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 Asante Bwana Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Amini hivi ndugu zangu, neno kubwa,
Believe this, my brethren. That's a great thing.
tafuta amani na nyumba yako na jirani yako, utaona Mungu kwa vyovyote vile.
Now seek peace with your house, with your neighbor. You will see God in any case whatsoever.
Hata kama ulikuwa huna kazi yoyote, Mungu atakupa kazi yako wewe kibinafsi ya kujiajiri
Even if you didn't have any job, God will give you your own business to employ yourself,
kuliko kuandikwa.
other than being employed by somebody else.
Maisha magumu magumu ndugu zangu
This hard type of life, my brethren,
ni kwa sababu ya kutoacha dhambi.
just because of not forsaking sin.
Unaendelea na dhambi, Mungu atasema na dhambi.
If you are going on with sin, will God forgive to a sinner?
Mema yako kweli.
The blessings is right.
Ndio anasema acha dhambi, shinda dhambi, nikupe kibali cha kupata mema.
But he says, forsake the sin, overcome the sin, I give you the favor to get good things.
Ukiacha dhambi unapata kibali cha kufanya biashara.
If you forsake sin, you get the favor of doing a business.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Tufunge macho. Baba wa mbinguni, tuko tena chini ya nyayo zako, Mungu wa mwanzilishi. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya huruma zako na wema wako mkuu Bwana uliyetia ndani ya mwanzilishi wako katika mchungaji wako. Asante kwa pendo lako la ajabu umelidhihirisha kwetu Baba, maana uliona Bwana twaishi maisha yasiyo na kibali, mwana wa Mungu. Ndiposa Bwana ukamtumia mtumishi wako jioni ya leo, ili kwamba Baba tutokapo mahali hapa kila mmoja Bwana akatoke na kibali ya mema. Nami nashukuru kwa sababu Bwana umemkubali mtumishi wako na tayari Bwana umesikia kilio chake na sala yake kwa ajili yetu. Asante kwa huruma zako na rehema zako Baba. Tazama ibada hii tulianza mikononi mwako na hivi sasa Bwana nairejesha mikononi mwako. Mungu wa mwanzilishi, ukatufumue kwa amani safari za wandugu sehemu mbalimbali Baba zikawe za amani, ulinzi wako na usalama barabarani, mwanzilishi wako na mtumishi wako Baba ukawalaze kwa amani. Asante kwa kuwa umetenda tena umetimiza. Nimeomba hayo Bwana ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.